Naam, tunaendelea na taarifa nyinginezo ambapo maafisa wa usalama kutoka maeneo ya Mugirango Kusini wamewakamata watu 9 wanaoshukiwa kuhusika na mauaji ya kijana mmoja aliyekuwa na umri wa miaka 16. Kijana huyo alifariki kutokana na kichapo alichokipata Disemba mwaka jana kutoka kwa washukiwa hao. Akizungumza Nyamarambe, kamanda wa kaunti ndogo ya Nyamarambe Samson Lukunga alisema kwamba watahakikisha kuwa familia ya mtoto huyo imepata haki. Kwa mujibu wa wenyeji waliohudhuria mazishi ya kijana huyo, watu wasiojulikana walicharaza na kuwaumiza vibaya vijana kadhaa kwa makosa yasiyojulikana. Afisa mmoja wa serikali pia amekamatwa kwa madai ya kuhusika katika tukio hilo.
We have arrested a number of people, suspect, who are being investigated and have been taken to court. A total number 9. Some of them being boda boda riders, others about 3 elders, and one national government administrative officer.
Mtoto mwenye amekufa, kwa kusema ukweli, area hii yetu yote haijaifanya kitendo ya kuiba hata kitu ya mtu. Ni mtoto mkarimu, alikuwa anafanya kazi kwa bidii.
Watoto wakiuawa hapa nyumbani, nani atakaye muongoza mbele yake? Tafadhali naomba serikali yetu Kenya, Uhuru Kenyatta, Matiang'i, waje wote kwa pamoja, washirikiane, waangalie umama Moraa.